Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya jana tumeshuhudia mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC Tanzania uliowakutanisha upande wa Yanga dhidi ya Namungo, na mchezo huo ukamalizika kwa timu zote kufungana bao 1-1, tukishuhudia bao la Namungo likifungwa na Obrey Chirwa, lakini pia na bao la Yanga likifungwa kwa mkwaju wa penalty dakika ya 80 na Saido Ntibazonkiza Saido. Jambo ambalo tunalizungumzia hii leo, lakini pia na yale yote ambayo yamejiri kwa siku ya jana na kipyenga cha mwisho imekuwaje na kuyazungumzia haya, basi ni lile tukio la dakika ya 78, tukio ambalo Faisal Salum Faisal Toto mchezaji wa Yanga aliingia katika boksi ndani ya 18 kwa upande wa Namungo na kudondoshwa na mchezaji wa timu ya Namungo kama ambavyo mwamuzi alitafsiri Abell William. Yes, alitafsiri kwamba Faisal kachezewa madhambi. Yes, akaamuru kuwa penalty. Lakini jambo ambalo limekuja kutafsiriwa tofauti, ukiangalia katika video ya marejeo inaonyesha kabisa Faisal Salum hakuguswa, lakini pia mchezaji wa Namungo alifanya tackling ambayo moja kwa moja haikustahili kwa penalty. Lakini pia tukio lingine ambalo tunalizungumzia leo ni kuhusiana na penalty ambayo ilipigwa. Ukija kuangalia Saido Ntibazonkiza wakati anaenda kupiga penalty, tayari wachezaji zaidi ya watano wa Yanga walikuwa ndani ya box, lakini pia na wachezaji wawili wa Namungo nao walikuwa ndani ya box, kitu ambacho mwamuzi Abel alipaswa penalty ile irudiwe, lakini moja kwa moja wakatenga mpira kati ili uendelee. So ni makosa ambayo yameonekana katika mchezo wa jana kupitia kwa Othman Kazi wa kipenga cha mwisho. Amezungumzia mambo hayo, lakini pia na mengineo kadha wa kadha. Ameposti video ambayo inaonyesha tukio lenyewe zima. Mara baada ya kuposti video hiyo, chini ameweka caption ambayo nakusomea moja kwa moja, anasema hivi: kila nikitafuta cha kuelezea hili tukio naona haiendani na tukio hili. Sizungumzii tuta hapa hapa, namuita swaiba wangu Haji Sunday Manara. Sheikh Haji Sunday Manara, kuna watu hutakiwi kuwataja bila mpango. Mlandizi usahau Mwokota Maganda. Je, ati Haji Sunday Manara, akina Othman Kazi huwezi kuwakwepa eh? Utahitaji msaada wao, hawakwepeki shehe, haswa kwenye soka la Bongo. Ndiyo kabisa, hashtag kina Osman Kazi hawakwepeki. Yes, Haji Sunday Manara amesema wachambuzi wengi kwa nini wanazungumzia matokeo, wanazungumzia matukio, yes, matukio ya Yanga, lakini matukio ya timu nyingine hawayazungumzii. Je, hawayaoni? Kwa nini ni Yanga tu? Ndipo Othman Kazi akamkumbusha kwamba kuna mambo mengine siyo ya kufumbia macho na kuna watu utawakwepa, lakini akina Othman Kazi katika kazi hizi hutaweza kuwakwepa. Akizungumzia lile tukio ambalo lilitokea. Naye Othman Kazi wa kipenga cha mwisho kutokea upande wa Clouds Media, kutokea upande wa Azam Media anathibitisha kwamba tukio lile halikustahili, yani haikustahili kwa penalty ambayo ilikuja kusababisha mchezaji wa Namungo kupata red card, lakini ilikuwa ni njano kisha red card. Lakini pia tukiachana na Othman Kazi wa kipenga cha mwisho, Privadinho mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutokea upande wa Clouds Media naye akazungumzia tukio hilo, lakini yeye ameposti picha ya kwanza inayoonyesha wakati Yanga Sports Club wanakwenda kupiga penalty, wachezaji walikuwa ndani ya box, so hata penalty yenyewe ilistahili kurudiwa. Na akaweka caption anasema hivi: kimsingi penalty ilipaswa kurudiwa, ni kosa la mchezaji yoyote kuingia kwenye eneo la penalty wakati penalty inapigwa. Tazama, wachezaji watano wote wapo ndani ya eneo hilo. Lakini pia hakuishia hapo, alipost tena caption ambayo anaelezea kwamba ile haikustahili kwa penalty. Anasema hivi, how the hell in penalty, anauliza, was not even soft penalty, kwamba hata ingekuwa ni nyepesi haikustahili kuwa penalty. Lakini pia tukiachana na upande wa Privadinho, tunakuja upande wa Ally Kamwe kupitia yale mambo yake 10 mara baada ya mchezo kumalizika, naye alielezea mambo matatu, nayo ni kuhusiana na ile penalty na red card ambayo walipata upande wa Namungo. That was too much I say. Alafu anaweka emoji fulani ya kukerwa, aibu na tusi kubwa kwa soka letu kuwa na mwamuzi wa aina ile kwenye ligi yetu, inakera na inarudisha nyuma juhudi za wanaoitakia mema mpira wa Tanzania. Lakini pia jambo la pili anasema hivi, penalty ya mchongo, Emmanuel Charles hakugusa kabisa mwili wa Faisal Salum, yaani Feitoto. That was clean tackle. Refa Abel William Anaweza asiwaombe radhi Namungo, lakini kwa wakati wake amuombe radhi Mungu wake kwa tukio lile. Namba 3, sina tatizo na red card, reaction ya Hamis Harifa haistahili. Nina tatizo na ile penalty wakati Saido anapiga ule mpira, wachezaji washaingia ndani ya box, ilitakiwa kurudiwa. Yes, hizo ndo jumbe mbalimbali ambazo nimepitia kuhusiana na kilichojiri kwa siku ya jana, ni kati ya Namungo dhidi ya Yanga, mchezo ambao ulimalizika kwa kufungana bao 1-1. Penalty ni ya mchongo kama ambavyo watangazaji na wachambuzi wameielezea, haikustahili kwa penalty, lakini pia na penalty yenyewe ambayo Yanga wamepewa hata hivyo ilistahili kurudiwa, ni kwa sababu wakati mpigaji Saido Ntibazonkiza anaenda kupiga, zaidi ya wachezaji watano wa Yanga walikuwa washaingia katika boksi la 18 ndani ya upande wa Namungo. Je, kupitia matokeo hayo ambayo yanaonekana kwa mfumo wa picha, utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment section. Tukutane wakati ujao.